Aliyonipa Mungu na kwa mamlaka niliyopewa na serikali ya Kenya, leo hii tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka wa 2025, ninawatangaza Sophia Uchi Mwangome na Kafwani Mwandaza Konzi kuwa mume na mke katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kanisa la Bwana liseme kwa sawa mama, kwa sawa, kwa sawa. Mbona kuteka? Mbona kuteka? Kidogo, kidogo. Wewe unamuweza wewe. Wewe unamuweza wewe. Wewe unamuweza wewe. Kuteka. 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 Wewe unamuweza wewe. Wewe unamuweza wewe. Wewe mwanaenzana wewe. Wewe mwanaenzana wewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Tulisema itakuwa na leo imekuwa. Situmpigie Bwana makofi. Nitakushukuru namna gani? Nitakushukuru namna gani? Nitakushukuru namna gani Baba? Nitakushukuru namna gani? Nitakushukuru namna gani? Nitakushukuru namna gani Baba? Oh, mwendo wa salama namna gani Baba? Oh, mwendo wa salama namna gani? Tunamshukuru Bwana. Owe, owe. Oh, mwendo wa salama. Namna gani? Namna gani? Namna gani? Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya. Amen. Amen. Naona vijana wangu wana furaha sana. Bwana Yesu asifiwe. Huwa kuna wimbo wa Kigiriama wanaupenda hata kama si wa harusi, lakini hawa vijana huwa wakipiga nasikia, yani nasikia amani. Amen. Unaitwa Mzabibu. Unaitwa nini? Hebu finya kidogo hapo. Finya tu. Aha. Haleluya. Amen. Kwa sababu ya wakati, hiyo ni ya baadaye. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Nataka nichukue nafasi hii kwa sababu sitahubiri, tayari mhubiri amehubiri. Naomba hii nisaidiwe pelekewe pale. Amen. Ni wangapi wana furaha mchana wa leo?
Amen. Amen. Good.
Leo ni siku njema na ni siku ya furaha, furaha ya kipekee ya sisi wote, ya sisi. Hebu angalia jirani yako kama ana furaha, na kama hana furaha mwambie yeye ni mchawi wa Kafani na ni mchawi wa Sofia. Hebu muangalie kama haja smile tu. Ha?
Amesmile.
Amesmile eh? Pigia Bwana makofi. Haleluya. Naomba hii niongezewe hapo, niweke hapo ili kwamba niweze kuangalia. Nisongezee tu hapo. Vuta tu, vuta tu. Sawa hapo. Sawa kabisa. Hata hiyo haina haja. Nataka niwaone. Hata songesha tena Anton. Songesha tena kidogo. Nataka niwaangalie. Haya. Haya. Mbona unanipunguzia? Amen. Asante. Basi siku hii ya leo ni siku ya kipekee, tarehe ya 5 mwezi wa 4 mwaka wa 2025. Ndiyo leo Bwana ametupa uzima, ametupa pumzi ili tukaweze kuyashuhudia haya ambayo Bwana alianzisha na leo hii anaenda kuyakamilisha.
Oh Jesus.
Tukiwa mashahidi hapa, watu hawa Sofia na Kafani wanaenda kuunganishwa leo kuwa mume na mke. Na kama sote tunakubaliana, tumpe Bwana sadaka ya shukrani. Nataka nichukue nafasi hii nzuri niwainue maharusi hawa.
Nampendeza Mungu. Yes.
Naomba Sofia kwa utaratibu kabisa, ukawaza presha nyingi ambazo zilikupata kutafuta pesa za harusi, ikafikia mahali ukasikia kuchoka, ukasikia kusinywa, lakini ukasema tu wacha niende kanisani. Lakini ulipofika hapa bado hiyo roho ya kwamba imetosha, mimi ni basi, sitaki kabisa kuunganishwa na Sofia tena. Utwambie leo, na kama uko tayari kuunganishwa na Sofia utwambie leo, na utajibu jibu hili ukisema bado nataka kuunganishwa ama la, nimekataa kuunganishwa. Naomba situpige makofi Bwana. Kwani mnazubazubaje? Pigia Bwana makofi. Unajua Bwana anaweza kuwa yuko tayari kabisa, lakini bibi akawa amesema, Bwana, vile tuliongea jana na simu ukanitukana ama ukaniambia sijui nini ama ukaniambia hivi na hivi, labda waliongea ama hawajaongea, lakini tu binti yangu Sofia amehisi hapana, imetosha. Akasema imetosha, mimi hapana. Je, nataka niulize mbele ya mashahidi hawa Sofia, kama labda amen, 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 hapana, amen, amen. Tulieni tu hapo hapo. Kama mtarekebisha, mtarekebisha baadaye. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Labda Sofia Amekujiwa na roho ya kwamba hapana, mimi leo hata kama imekuwa hivi, lakini anaona haiwezekani. So Sofia atuambie sisi wote ya kwamba poleni jamani, lakini mimi leo ninaomba nisiunganishwe, na kama yuko tayari atasema baba, naomba niunganishwe. Haya, nena mwanangu.
Baba, naomba niunganishwe.
Tumeambiwa si vyema. Amen. Si vyema mtu afanye nini? Awe peke yake. Kwa hivyo inaonyesha ya kwamba huyu mama amechoka kuwa peke yake. Amen. Nataka niulize Kafani, unampenda Sofia?
Ndiyo nampenda.
Hai. Kwani mna wivu? Mna wivu? Mna wivu? Haya, ngoja niulize tena. Kafani, je, unampenda Sofia?
Ndiyo nampenda.
Amen. Unajua Pastor Mumbo, unaweza kuwa na watu hata hapa kanisani wanakuangalia ukaona kama ni marafiki zako, lakini kumbe ndio wabaya wako. Si ni kweli? Na tutawaona kwa macho leo. Asante. Sofia, je, bado unampenda Kafani?
Ndiyo, nampenda.
Pigeni Bwana makofi. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni la kwanza, wamelipita. Situwapigie makofi. Sofia awe mkeo wa ndoa. Je, utampenda? Utamheshimu? Utamtunza? Utamlinda na kuachana na wale wengine wote na kuambatana na mkeo siku zote mtakazoishi ninyi wawili? Kama ndivyo, sema ndivyo nitakavyofanya.
Ndivyo nitafanya hivyo.
Makofi si mengi. Je, Sofia Uchi Mwangome, ungependa Kafani Mwandaza Konzi awe mmeo wa ndoa? Je, utampenda? Je, utamheshimu? Je, utamtunza? Je, utamlinda na kuachana na wengine wote na kuambatana na mmeo Kafani siku zote mtakazoishi ninyi wawili? Kama ndivyo, utasema ndivyo nitakavyofanya.
Ndivyo nitakavyofanya.
Kanisa la Bwana, tumpigie Bwana makofi. Naomba nisomewe kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 29, 21 mpaka 25. Tumepata? Yakobo akamwambia Labani, nipe mke wangu, maana siku zangu zimetimia, niingie kwake. Labani akakusanya watu wote wa mahali pale, akafanya karamu. Ikawa wakati wa jioni, akamtwaa Lea binti yake akamletea Yakobo, naye akaingia kwake. Lakini Labani akampa Lea mjakazi wake Zilpa awe mke wake. Ikawa kulipokuwa asubuhi, kumbe ni Lea. Akamwambia Labani, nini hii ulionitendea? Bwana Yesu asifiwe sana.
Huyu bwana alifanya kazi kwa bidii na kwa juhudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akingoja baraka zake, akingoja mke wake aliyempenda. Lakini malipo ya Labani hayakuwa vile ambavyo huyu Yakobo alitarajia. Sema amen. Badala ya kupewa mke kipenzi, beautiful lady ama beautiful girl, akaletewa mwanamke sura mbaya. Alipomwangalia asubuhi akapata si mkewe. Yalitendeka haya kwa sababu kuna kitu fulani hakikufanyika, na hicho hatutakifanya leo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hayo makosa yaliyofanyika wakati wa Labani, wakati alipopewa Lea badala ya mkewe, haitaweza kufanyika leo. Sisi tunamuoza kafani mchana, mkewe amchukue mchana, waende kwao mchana, ili wakaonane mchana, wakafanye mambo yao mchana, na mchana Mungu afanye mambo yao ni ya nuru. Akasema si wawili tena, Adamu na Hawa tukaambiwa ya kwamba walipeanwa na Mungu na wakawa uchi, wakawa pamoja, wakaangaliana, hawakujali kuna nini, wakaangaliana. Wataangaliana mchana usiku, hata msizime taa. Ninyi ni watu wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi ni watu wa nuru. Sasa kile kilichofanyika wakati ule ni kwa sababu Yakobo hakuruhusiwa kuangalia kwanza. Hivi tunaongea na mtu lakini hatujui kama ni Sofia ama si Sofia. Si ni kweli? So naomba kafani kwa heshima zote. Nenda tu pole pole, usiwe rafu. Naona basi wa. Pole pole tu, hatua moja, mbili, tatu, uende. Ujaribu kumwangalia, ujaribu kufungua, alafu tuambie kama ndiye ama siye, ama tunasemaje jamani? Tumruhusu afanye hivyo? Maana hawa wanaweza kuwa ni mapacha huko kwao, si ndio? Mama akawa amembadilisha ama baba Mwangome akawa amembadilishia. Haya, sisi tutafanyaje? Amen. Hatutaki ufanye kazi tena miaka 7. Ilikuwa 7? 7. Alichoka sana ujamaa. Hebu fanya kazi yako. Wanamuziki vipi? Mbona? Fanya kazi yako, mimi sikufundishi. Wow. Amala umale. Haya. Uiko sofie. Aya, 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 aya. Pole pole tu. Aya, uiko sofie. Aya, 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 aya. Aya, uiko sofie. Aya, aya, wamkosa kafani we kapende. Aya, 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 aya. Aya, wamkosa kafani we kapende. Haleluya! Pigia Bwana kelele. Sasa sisi hatumjui vizuri, Yesu ndo alimjua. Wamuenza mwenye. Haya, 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 haya. Bwana Yesu asifiwe. Walipopendana tulikuwa tupo sisi. Si aliangalia sura mwenyewe, akamwita sweetheart, akamwita baby, akamwita darling. Sasa basi tunataka tusikie kutoka kwa kafani Je, ndiye?
Ni huyo.
Pigia Bwana makofi. Haleluya! Haleluya! Sasa nataka tuingie sasa katika ile hatua yenyewe. Amen. Ni nani anayepeana mwanamke huyu kwa mwanamume huyu kwa makubaliano? Ni nani anayepeana mwanamke huyu kwa mwanamume huyu kwa makubaliano? Naomba uje tafadhali, wale wanaompeana Sofia kwa Kafwani.
Msakula mwenye wamuheza,
Haya,
wamuheza
amwenza
msakula mwenye,
Haya, wakuje, wakuje, wakuje.
wamuheza mwenye,
Ndio, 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 ndio. Wow, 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 wow. Haleluya. Ah, injili ni jeri. Injili ni jeri. Ha? Elewa mwenza mwenye. Ehe. Werekalala lulu. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa heshima na taadhima, nataka niwashukuru wazazi wa pande zote mbili. Hii ni heshima kubwa ambayo wazazi hawa wamekuja kwa makubaliano. Hivyo basi, naomba wazazi wa msichana wampeane msichana huyu kwa mume wake na wazazi wake. Mshikeni mkono, mwenye kushika mshikeni mikono, mpeane, mumpeane. Mlavyeni, mlavyeni yenye, si mimi.
Kulia, kucheka, pemona kucheka, pemona kulia.
Tulieni hivyo hivyo. Naomba Pastor Isaac, thibitisha hili kwa neno la maombi.
Haya, tutulie. Nyosheni mikono yenu mtukiwaelekea. Nyosha mkono wako, elekea hapa. Baba, tunakushukuru mchana huu leo. Baba, sisi tumekuwa mashahidi kwa huduma hii njema ambayo inafanyika mbele yako. Baba, ni wewe Mungu unayetupenda. Umewapenda Bwana wazazi hawa kwa pande zote, jinsi ambavyo Mungu imekupendeza jambo hili likafanyike.
Katika nuru, maana ni wewe ambaye Bwana umeliamuru. Baba, tunawabariki Bwana wapendwa hawa, tunawabariki Bwana nyumba zote mbili ambazo zimeshirikiana na Bwana kufanikisha ahadi yako Mungu. Baba, bariki Bwana upande wa wasichana wa msichana, bariki upande wa mvulana. Acha Mungu wa mbinguni ukaendelee kuunganisha Baba nyumba hizi mbili, ili Bwana wakaweze Bwana kuombeana, na Bwana Mungu wa mbinguni ukawabariki na wakaendelee kushirikiana kuanzia leo Baba, ikawe nyumba moja ambayo Bwana kila kitu kitakachotendeka Bwana kikatendeke ndani ya utukufu wako. Inalibariki na kulinua jina lako kwamba Baba utaliangalia neno lako na kulitimiza, maana wewe ni Mungu unayebariki na kutimiza yaliyo yako. Asante Kristo mwana wa Mungu, maana ni wewe ambaye Bwana umependa na wewe umetimiza. Ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba pia na kuamini. Mpigie Bwana makofi mazuri, pigie Kristo makofi mazuri, pigie Bwana makofi mazuri.
Amen. Asanteni sana. Mungu awabariki sana wazazi wa msichana na wazazi wa mvulana. Amen. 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 Sasa haya. 1 2 6 6. Haya. Nataka muangaliane hivyo hivyo. Muachilie kwanza, sijakupea. Ah, kumbe unamuweza pewe. Ah, wewe unamulavu pewe. Ah, wewe unamulavu pewe. Haya. Naomba mpeane, ushike mkono wake wa kuume. Mkono wake wa kuume. Hivyo hivyo tu. Hivyo hivyo tu. Mwandaza Konzi.
Mimi Kafani Mwandaza Konzi.
Tunyamaze. Mimi Kafani Mwandaza Konzi
Mimi Kafani Mwandaza Konzi
na kupokea wewe Sofia Uchi Mwangome
nakupokea wewe Sofia Uchi Mwangome
kuwa mke wangu wa ndoa
kuwa mke wangu wa ndoa takatifu
takatifu katika maisha yangu yote, katika shida na katika raha, katika umaskini na katika utajiri.
katika maisha yangu yote, katika shida na katika raha, katika umaskini na katika utajiri.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Tumpe Bwana makofi. Zamu ya mke. Mimi Sofia Uchi Mwangome
Mimi Sofia Uchi Mwangome
na kupokea wewe Kafani Mwandaza Konzi
nakupokea wewe Kafani Mwandaza Konzi
kuwa mume wangu wa ndoa
kuwa mume wangu wa ndoa takatifu
takatifu katika maisha yangu yote,
katika maisha yangu yote,
katika shida na katika raha, katika utajiri, katika umaskini.
katika shida na katika raha, katika utajiri na katika umaskini.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Tumpe Bwana shukrani. Wamelipita zoezi hilo. Sasa tunataka tuone nadhiri ambayo wanaenda kuiweka. Naomba iwapo kuna kile wanasema ya kwamba tumekuja na ni alama ya sisi wawili kuunganishwa, kiweze kupatikana. Tunaweza piga wimbo moja tukingojea.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Haleluya. Asante sana. Haya, nikabidhiwe. Wow. Hii ni alama gani? Hii ni nini? Mwaona kweli? Hii ni nini? Ni nini? Ni pete. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi pete naona ziko round, ziko mviringo, si ndio? Yako ni ipi? Yako ni ipi? Ehe, yako ya kumvalisha ndio yako, ndio hii eh? Na wewe ya kumvalisha huyu ni hii, ni hii eh? Okay, uko tayari? Mwanangu ni kwenu. Sasa naomba, asijasema mvalishe, shikilia tu, weka juu namna hii yeah. Mmoja mmoja, nataka Kafani aweke juu. Amen, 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 amen. Rudia maneno haya. Pete hii ni nadhiri yangu kwako,
Pete hii ni nadhiri yangu kwako,
Sofia Uchi Mwangome, kuwa upendo wangu kwako hautakuwa na mwisho katika maisha yangu yote, katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Sofia Uchi Mwangome, kuwa upendo wangu hautakuwa na mwisho katika maisha yangu yote, katika jina la Baba la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Tumpigie Bwana makofi. Sofia, inua juu. Pete hii ni nadhiri yangu kwako,
Pete hii ni nadhiri yangu kwako,
Kafani Mwandaza Konzi, kuwa upendo wangu kwako
Kafani Mwandaza Konzi, upendo wangu kwako
hautakuwa na mwisho katika maisha yangu yote, katika jina la Baba, jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu.
hautakuwa na mwisho katika maisha yangu yote, katika jina la Baba, jina la Mwana, jina la Roho.
Na kanisa la Bwana liseme amen.
Amen.
Haya, sasa naomba mwanangu, tayari eh? Tayari kabisa, kwa sawa, hakuna pingamizi lolote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa niko hapa kwa mamlaka aliyonipa Mungu na kwa mamlaka niliyopewa na serikali ya Kenya. Nataka niulize kabla sijawaunganisha watu hawa, iwapo kuna sababu yoyote, iwapo kuna sababu yoyote Unangojera, iwapo kuna sababu yoyote ya kuwafanya wawili hawa wasiungamanishwe leo tarehe 5 mwezi wa 4. Labda unasema Kafani alikuwa amenichumbia, Sofia nilikuwa nimemchumbia. Iwapo kuna sababu yoyote ya haki ya watu hawa tarehe ya leo wasiungamanishwe, iwapo kuna mtu yeyote aliye na sababu hiyo aseme sasa, ama anyamaze milele. Je, yupo? Naona kama mtu anakuja kule. Vichwa vyose nyuma. Kafani, mbona roho inakudunda? Sofia, roho inakudunda? Haya, nauliza kwa mara ya pili, Iwapo kuna mtu yeyote anayo sababu ya haki ya kuwafanya wawili hawa wasiungamanishwe, aseme sasa ama anyamaze milele. Ampisheni huyo. Vichwa vyosi nyuma. Sofia, uko sawa? Kafani, uko sawa? Tauliza mara ya tatu. Haya. Kwa sababu wewe ndiwe Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, nauliza kwa mara ya tatu. Mungu mmoja, nafsi tatu. Katika mkutano huu, kusanyiko hili kubwa, mashahidi hawa wote kuja kushuhudia harusi hii, iwapo kuna mtu yoyote aliye na sababu ya haki ya wawili hawa Kafani na Sofia wasiungamanishwe, aseme sasa ama anyamaze milele. Kuna kama kuna mtu anakuja kule barabarani. Watu hawa wamepata ushindi, pigia Bwana. Tunaomba simama.
Anacheza, Kafani anacheza, anacheza.
Pigia Bwana kelele. Nataka mnifundishe kitu kimoja. Wimbo unasema zuzirenye, halafu zuzikaheri. Aha. Okay. Hebu nisikie tena. Zuzirenye. Sasa mnaambiwa nini? Zuzirenye. Zuzikaheri. Aha. Haya haya. Oa oa. Haya haya. We have, we have not. Tunayo hatuna. We have, we have not. Pigia Bwana kelele. Haya. Hey. Naomba sasa umshike kidogo mkono. Angalia mahali pazuri ambapo utaweka pete. Masifa Bwana. Haleluya. Haleluya. Ni raha.
Jamani. Amen, amen. Kafani, unaweza kuanza kuweka hapo juu ukifuata maneno haya, ukiweka pete polepole mbele ya mashahidi hawa wengi. Uko tayari? Uko tayari? Usibabaike. Uko tayari?
Niko tayari kabisa.
Uko fiti? Haya, kwa pete hii na kuoa wewe Sofia,
Kwa pete hii na kuoa wewe Sofia,
uwe mke wangu wa halali mbele ya mashahidi hawa wengi, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, wewe ni mke wangu.
uwe mke wangu wa halali mbele ya mashahidi hao wengi, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Pigia Bwana makofi. Haya, Sofia, mshike kafani, angalia mahali ambapo utaweka pete vizuri, aurudie maneno haya. Karoho katse manangu, katse te te te. Amen. Tumpigie Bwana makofi. Kwa pete hii na kuoa,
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 uwe mme wangu wa halali mbele ya mashahidi hawa wengi, mbele ya mashahidi hawa wengi, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, wewe ni mume wangu.
uwe mume wangu halali mbele ya mashahidi hawa, mbele ya mashahidi hawa, katika jina la Mwana na Roho Mtakatifu.
Pigia Bwana makofi.
Jamani, sina hiyo
Mshike, mshike. Mshike. Fanyeni hivi. Angalieni huko.
Yangu ila kunoti, yangu ila kunoti. Jamani, sina raha hiyo, jamani, sina raha hiyo, jamani, sina raha hiyo, jamani, sina raha hiyo.
Tuombe. Mtakatifu mwenye enzi zote, tunakushukuru adhuhuri ya leo, ni kwa mema haya uliyoyatenda mbele ya mashahidi hawa wengi. Bwana wa mabwana, umetenda makuu kwa mamlaka ulionipa na kwa mafuta mengi niliyopakwa. Bwana, nimepewa uwezo wa kuwaunganisha hawa katika madhabahu ya mlima wa utukufu. Bwana, kwa pete hizi walizozivaa, Bwana, nawaunganisha wawe mwili mmoja katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kanisa la Bwana liseme. Anza kumshika sasa. Wakoje? Wakoje sasa? Hapo vipi?
Hapo sawa,
Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi?
Hapo sawa.
Hapo vipi?
hapo sawa.
Kama hapo sawa, situpige njerejere basi. Haya, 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 haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa mamlaka aliyonipa Mungu, naomba kama kuna leso zitayarishwe.
Naomba muangaliane kwanza. Muangalie. Niangalie mimi. Angalieni mimi. Kwa mamlaka aliyonipa Mungu na kwa mamlaka niliyopewa na serikali ya Kenya, leo hii tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka wa 2025, ninawatangaza Sofia Uchi Mwangome na Kafwani Mwandaza Konzi kuwa mume na mke katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kanisa la Bwana liseme kwa sawa mama, kwa sawa. Kwa sawa. Mbona kucheka? Mbona kucheka? Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Wewe unamuweza wewe. Oh, wewe unamuweza wewe. Oh, wewe unamlamu wewe. Oh, wewe unamuweza wewe. Mbona kucheka? Mbona kucheka? Mbona kucheka? Wewe unamuweza wewe. Wewe unamuweza wewe. Wewe mwanaenzana wewe. Wewe mwanaenzana wewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana.